Mengi yameweza kunenwa pale kuhusiana na ile Azimio. Je, inamlenga nani ile Azimio? Hasa athari zake zitakuwa zipi? Je, itaweza kumwangalia mwananchi wa kawaida? Ndio masuala ambayo nitakuwa nikizungumza nao wachanganuzi wetu wa siasa hapa studioni, ambapo niko naye Arnold Maliba ambaye ni mtaalamu wa sera za umma, na vile vile kwenye mtandao wa Zoom nitakuwa nikizungumza naye wakili Gerald Kiti kuweza kufahamu pia masuala yake na hisia zake kuhusiana na matukio haya yaliyotokea katika juma hili zima. Karibu sana bwana Maliba studioni. Tukianza moja kwa moja, Jumatatu tumeona Azimio la Umoja ikiweza kuzindua manifesto yake. Kwako kuu kutoka kwenye manifesto ile ilikuwa ni nini na wapi unaona walifeli siku ile?
Unajua, kwanza siwezi kukuambia kuwa Azimio ilifeli kwa sababu ni kutoa ruwaza yao vile wanavyofikiria wangependa kutawala nchi, na nadhani isipokuwa for typos na vitu vidogo vya format, editorial problems, manifesto ili reflect pale penye nchi iko na penye nchi inataka kuenda, kuangalia kutengeneza kazi, kuleta nchi pamoja, kuziba ule gap between wanaume na wanawake, at least the gender gap, kuziba hilo. Na hizo wanasema Azimio 10, 10 points, agenda yote inalenga yale mahitaji ya nchi kwa wakati huu. Kwa hivyo tukisema wamefeli ni labda tungoje kwanza wapate kura, washinde kura kwanza.
Kufeli si kumaanisha ati kwamba wameanguka. Nimetaka kufahamu kwamba unaiangaliaje manifesto hii ya Azimio la Umoja kwako wewe, kwa sababu nikizungumzia kufeli labda umeshaziona kadhaa. Umeona manifesto yake ya mwaka 2017, umeona manifesto yake ya mwaka 2013, tofauti ilikuwa wapi? Na kufeli ni unaona ni nini hawajaangazia zaidi kwenye manifesto? Hilo ndo nilitaka kufahamu.
Nikiangalia labda nilinganishe tu Azimio kwa sababu yule mtu ambaye ni constant kwa katika hii race amekuwa ni Raila. Nikiangalia manifesto ya ile ambayo ilikuwa ya NASA na CORD ni ile ambayo kwa lugha yangu ninaweza kusema ilikuwa liberal manifestos kidogo, zinaguzia zile sehemu ambazo zinastahili kushughulikiwa na mara nyingi sana haziendi in depth. But ukiangalia ukisoma hii manifesto ya wakati huu ya Azimio kidogo, I call it transformative. Iko na undani, inaelezea shida, hai identify shida tu peke yake na kuleta suluhisho, bali inaenda mpaka kupeana numbers. Kidogo iko very transformative in nature, inaendana vizuri sana na katiba tuliyo nayo na mahitaji ya nchi wakati huu. Kila shida ambayo unaweza kuzungumzia manifesto ya Azimio imeguzia. Kwa hivyo manifesto yenyewe iko in touch kabisa na mahitaji ya watu. Manifesto hiyo imetengenezwa kwa kusikiza watu kuanzia kutoka zile public participation zilifanywa za
Mikutano ya Azimio ile.
mikutano ya BBI, baadaye mikutano ya Azimio kule ambako wamekuwa wakifanya na wakahusisha wataalamu wale ambao wanaelewa mambo ya utawala wa nchi. Kwa hivyo mimi kivyangu mimi manifesto hiyo iko transformative, inaguza kila sekta, hakuna sekta ambayo imeacha, na kuu zaidi ni kuwa hiyo manifesto inajaribu kuunganisha nchi, kwa sababu mara mingi tukienda kwenye elections hapo kidogo tunagawanyika. Sisi ni Wakenya tu mpaka tufike kwenye election and then sasa tunaanza kujiona tofauti kidogo. Manifesto hiyo inajaribu kutukumbusha sisi ni Wakenya, hatima yetu kama watu ni moja, hatuna nchi mbili, na kama tutaendelea mbele ni kazi yetu sisi wote. Yeah.
Gerald Kiti, wakili, najua leo uko katika maeneo ya Kisumu kule tukiungana nayo kupitia mitandao ya Zoom. Jumatatu tumeona Azimio ikiweza kuzindua manifesto yake. Kwako wewe umeweza kuitazama vipi manifesto hii ya Azimio la Umoja?
Kwa maoni yangu nimeona wamejaribu kwa sana, lakini swala la manifesto si swala tu la kupatiana ahadi. Pia lazima uangalie kama nchi iko na uwezo wa kutimiza zile ahadi huenda kuwa rais. Kwa ile manifesto nimeona kuna ahadi nyingi za kupatiana free education kwa mfano, kuna ahadi ya kupatiana hela 6,000 kwa familia za uchochole takriban kama milioni 2. Kuna ahadi za kufanya manufacturing. Kulikuwa na ahadi nyingi, lakini ukiangalia the reality sasa kwa ground, je, Kenya iko na uwezo hususan wa kufanya haya mambo yote? Utapata kwamba there is a disconnect.
Ukituambia kwamba tutakuwa tunafungua manufacturing kwa kiwango kile kikubwa ambacho Raila anajaribu ku project, na ukiangalia kwamba deni yetu hivi sasa ni deni kubwa na bado inazidi kuongezeka. Mheshimiwa Raila anapaswa atueleze ni kivipi hii hela itapatikana ili kuafikia ahadi zote zile alizopatiana. Kulikuwa na ahadi ambazo zilikuwa zina make sense na kuna ahadi ambazo nilikuwa naona pakubwa haitowezekana katika ile hali ambayo nchi yetu hivyo hivi sasa. Kwa hivyo alijaribu, lakini wajua hii Kenya yetu wanasiasa wamezoea tu kupatiana ahadi, mashairi, lakini uongozi kushapatikana inakuwa ngumu sasa kuwafikia zile ahadi kwa sababu hawakukuwa in touch na pale ambapo nchi iko, especially kifedha na kiuchumi. Hayo ndo maoni yangu.
Na unahisi ni wapi ambapo hawataweza kutekeleza? Kwa sababu ukiangalia hali ya nchi sasa hivi itakuwa vigumu kutekeleza. Ndio tuweze kujua zile ahadi ambazo zimepeanwa na tuweze kufuatilia baadaye kuweze kujua ahadi hii na hii itakuwa vigumu kutekeleza.
Ahadi ya kwanza ile ya kusema eti kutakuwa na free education mpaka university level. Nimeona hiyo itakuwa na ugumu. Hivi sasa already kuna free education ya primary na bado ni kama si free. Si bure. Watu ni kama wanafunzi wanalipia ile education. Maanake kwa upande mmoja wanakuambia ni free, kwa upande mwingine unahitajika ulipe sijui pesa ya kufanya nini, pesa ya kufanya nini, inakuwa kwamba si free. Angesema kwamba maybe education itaenda mpaka kwa chuo cha upili, na tukiangalia progressively ni vipi tutafikia ile lengo la free education mpaka chuo cha upili, maybe kungekuwa na light at the end of the tunnel. Lakini free education mpaka education mpaka university level, hiyo kwa upande wangu niliona kwamba ni swala ambalo litakuwa gumu kutimiza. Jambo la pili pia amesema kwamba atapatiana 6,000 shillings kwa kila household, takriban maybe milioni 2. Ukiangalia hivi sasa tuko kwa deni. Tuko kwa deni na deni kubwa sana. Lazima kwanza tupatie ni mpango upi, ni kivipi ambavyo hili deni litalipwa ndiposa apate pesa zaidi ili kwamba aweze kuwafikia lengo la kupatia watu pesa bure bure bilashi bila kazi. Pesa ambayo inapatianwa tu every month, hakuna kazi inafanywa. Kwa upande huo pia niliona kuna ugumu kidogo. Kwa upande wa manufacturing alisema kwamba kutakuwa na one county one product. Hilo ni wazo zuri, lakini hajaangalia kwamba hizi county ni kivipi, hajaangalia hizi county ni kivipi already zimejiplace katika industry zao. Kwa mfano, huwezi sema kwamba, huwezi tulazimisha sisi sema watu wa Kilifi tukue tuna industry moja say ya mnazi, na vile vile maybe Mombasa pia inataka industry ya mnazi, ama blue economy Kilifi, na vile vile Mombasa inataka blue economy. So serikali inajiforce kuwekeza katika industries ambazo industry moja ambayo maybe si ya faida zaidi kwa county, but kwa sababu wanataka kuafikia one county one product, tunapata anawekeza hela nyingi za serikali na haziafikii yale malengo ya hizo county. Ili swala la manufacturing kwa upande wangu, kwa maoni yangu, linapaswa kuwa privatized. Serikali tu ipatiane the conducive environment kwa each county, alafu ipatie private sector wafanye investment. Isikuwe kwamba ni serikali ndio inapatiana hela na kulazimisha kila county ikuwe na a product yenye ina manufacture.
Asante. Kuna swala la elimu Maliba limezungumzwa hapa na Kiti, na itawezekana kweli kufanya elimu ya bure kutoka msingi hadi chuo kikuu?
Tayari kama mwenzangu Kiti anaweza kukumbuka kiasi, ni kuwa elimu yetu iko very much subsidized. Kwa sababu kwanza tuna train walimu. Unajua shule nyingi kabisa, at least 80% of schools zenye tuko nazo ni public.
Mara mingi zimejengwa na serikali, ardhi ni ya serikali. That's why hata ukiangalia pale penye tunafanya voting, umesikia hiyo joke ya kuwa wewe ulienda shule wapi, unasema mimi nilienda kwa polling station. Kwa sababu kufikia pale mashinani rahisi imekuwa ni kutumia shule, na shule hizo kwa wingi over 80% ni za serikali. Walimu serikali inafanya nini? Inaweza kuwa train, huwa inawa train. Kitu cha pili, utapata kuanzia primary, secondary, unapata zote ziko subsidized. Siku hizi iko subsidized zote, so kidogo, na hawajakuwa wakiweka pesa nyingi sana kuwa wakisema watasema elimu ni ya bure. Kuna haya mahitaji madogo madogo ambayo yale yanasaidia. Kama wewe ni mtu ambaye ni millennial, wale waliozaliwa kwa miaka ya 80 kama mimi, nitakwambia kuwa kuna utofauti mkubwa sana kati ya primary school ya sasa ambayo ililetwa na Kibaki kusema ni free primary education na wakati huu.
2002.
Ukweli kabisa, kama unaweza kulinganisha wakati huo, kidogo mahitaji yalikuwa mengi, na hata kama hizo siku pesa na uchumi ulikuwa chini, kulikuwa na mzigo mkubwa sana.
Naam.
But of course kuna structural problems.
Naam,
Na hizi ni zile ambazo unapata walimu bado wanazunguka. Ukienda high school bado, secondary school bado serikali inapeana pesa za wanafunzi. I think secondary si kidogo vile, si kidogo.
Kiwango kidogo Maliba, kama una mwanafunzi sekondari unaona kwamba unalipa
Nina organization inapeana. Mimi ni kiongozi wa shirika moja ambalo limekuwa likipeana bursaries. Na utapata kwa wale watoto wanaenda day school.
day school.
Day school mfano ukilipia mwanafunzi huyo shilingi 10,000 ni kama umetayari shughulikia 70% ya fee yake.
Day school kweli ipo rahisi mwaka mzima.
Labda atataka shilingi 4,000 ama 5,000 na atakuwa amemaliza fees ya mwaka mzima. Hiyo bado haitoi haya mahitaji mengine kama uniform na hizo vitu zingine.
Naam.
Lakini kikuu sana cha mno kabisa hapa hivi ni kuwa fees na tuition imeshughulikiwa. Same thing secondary school, government inapeana I think shilingi 22,500 kwa kila mwanafunzi. Na hizo ni pesa kiwango kizuri sana ukiangalia kama vile wanavyogawanya. Kwa hivyo bado kuna mahitaji haya mengine. Kwa utaangalia kama shopping ile ambayo unapata kama unapeleka mtoto form 1, shopping ya rahisi sana kama anaenda national school, utapata kwa kiwango kidogo sana ni kama shilingi 70,000. Hayo mahitaji ni mengi, lakini most of them ni one off. So hauwezi linganisha bado wakati huu na ule wa kitambo ambapo hatukuwa na hizi subsidies na serikali kuingilia kati na kupunguza mzigo wa wazazi. So kusema kuwa Azimio, kusema kuwa tunaazimia kuwa tunataka tushughulike hadi tufike pahali ambapo serikali inaweza kupeana education ya bure sio kitu kigumu. Tuseme universities, public universities.
Itawezekanaje tukiangalia saizi CBC ni mtaala ambao unahitaji fedha zaidi kwa kila mzazi, kwa sababu leo utatumwa makasi, kesho utatumwa sijui mtengezee mwanao kitu fulani.
Yeah.
Kwa hivyo elimu ya bure utakuwa hulipi karo shule, lakini huku nyumbani kuna vitu ambavyo vinakuhitaji utoe pesa.
Tukiangalia mfumo huu, kama if we are going to look at this system na tuicritic vizuri, ni kuwa lazima tujue hapa tunafanya nini transition. Bado wazazi wengi wamezoea kufanya kazi na mfumo ule wa zamani. Unapata once systems are in place vitu zinakuwa rahisi. Lakini wakati huu kwa sababu bado ni at the introductory level, kidogo vitu zinaonekana ni vigumu. Unapata hata juzi watoto walikuwa wanaenda shule, unapata shule moja iko na watoto 1,000. Wamechukuliwa shule moja 1,200 au ni form 1 wameenda shule moja na ni national kwa mfano. Kwa hivyo bado kama watu wako kwa transition, kuna challenges hapa na zingine. But ningependa kusema hivi, kama tunaenda kucritic hii manifesto ya Azimio, ni lazima tuisubject kwa vitu viwili. We run on two things. Number one, ukikuwa unatafuta kiti, unatafuta kiti on number one, the promise you make. Sasa kama hizi manifesto ni promise.
Ni ahadi
Kitu cha pili ni pia you run on record. So tukimwangalia Raila, ameweza kufanya nini kama yeye ni waziri mkuu wakati ule ashaikuwa kwenye executive, kama ni yeye ni waziri mfano wa barabara yuko ndani ya serikali, na pia Martha Karua. Tuangalie kwanza record yao. So you run on two things. Number one, you run on record and you run on promise. So hatuwezi kuangalia hii promise without looking at wale ambao wanapeana ahadi. That is why hata ukienda bank mara mingi tunaangalia wewe umekuwa ukilipa namna gani, ama so it's not just about what you are promising.
Na tusisalie sana katika swala hilo. Kuna swala la mitumba.
Yeah.
Kauli ya aliyekuwa waziri mkuu kusema kwamba mitumba ni nguo ambazo zilikuwa za wafu ndio zinaletwa huku nchini Kenya, ulichukuliaje kauli ile kama mwanasiasa na kama Mkenya?
Kwanza kabisa kauli hiyo ya kujaribu kuregulate hiyo sekta sio mpya. Tunakumbuka marehemu hayati Rais Moi, kuna siku zile ambazo alifungia nguo za mitumba na kulikuwa na sababu zake.
Hata ukimwangalia naibu wa rais amesema mara kadhaa na amenakiliwa, amenukuliwa, he's on tape actually having said watu watoke kwa kutumia nguo hizi kwa sababu pia kuna human dignity. Sasa matamshi ya aliyekuwa waziri mkuu kidogo yalichukuliwa out of context. Hiyo ndio ukweli. Alisema kuwa hatutaki kutoa watu wapi kwa biashara, lakini tunataka watu wetu wafanye nini? Waweze ku, as in, human dignity ni kitu cha muhimu, na ukweli ni kuwa 100% ya wale watu ambao wanaenda kuchukua nguo za mtumba, mara mingi hiyo sio ati ni option yao number one, hawana choices. Yeah, so as in, hawana choice ingine, hiyo ndio pesa unaweza kupata. Hizi zingine zote tunaweza kufanya tujaribu kukua, tujaribu kupoliticize. Unajua hii ni wakati ule wa siasa, so it becomes very easy to politicize some of these things.
Naam, kweli.
But the truth is kile ambacho alisema sema kuwa ukikuwa una watu wako tunatengeneza fabric hapa, na ukiangalia baadaye statistics kwa sasa, ile nchi ambayo sasa inatuma nguo mingi sana za mtumba sio Marekani ama the West vile ilikuwa kitambo. Wakati huu zinatoka China kwa wingi sana. So kusema kuwa tutazifanya hapa, tutazitengeneza hapa, na tukizitengeneza hapa hivi hazitakuwa tu za wauzaji peke yake, hatuleti manufaa kwa wauzaji peke yake. Ni vizuri tukumbushe watu hivi kuwa wakati wowote unanunua kitu ambacho kinatengenezwa nje, unakuwa unafanya nini? Una export jobs. Sisi wote tunapenda gari, kila mtu gari ni status, ndio?
Naam, kweli.
Lakini gari hilo limetengenezwa kwingine. Kwa hivyo yule mtu ambaye amedesign, watu wenye wamefanya manufacturing, kutengeneza spares na kila kitu, hizo kazi sio za hapa, hizo kazi tumepeana kwingine. So kile ambacho Raila alikuwa anasema ni kuwa tukileta the textile industry hapa itamnufaidi mkulima, itanufaidi wale watu wanatengeneza hizo vitu zingine zote mpaka hapa hivi na ifike kwa muuzaji.
Naam.
Kwa hivyo we need to look at it wholesomely, lakini hatuwezi chukua kitu kimoja. Wewe ni mwanahabari na unajua kuna kitu inaitwa context. Kwa context kuna kitu inaitwa pretext, the text itself and post text. So can we put the whole statement in context? Sio kuchukua statement moja na tunakimbia nayo then tunaslogania, tunaendelea tukipiga hizo kelele zingine.
Lakini Wakenya wale ambao wataelewa, kuna wale wataelewa kwamba wamedunishwa, kwa sababu kuna wale wanahisi kwamba ndio wakati wao walianza kupata mavazi kutoka kwenye mitumba, na baada ya hapo wakajipata sasa ile sekta ambayo wanaitegemea ni kama imepigwa.
Hamna kudunishwa, na hata kusema kuwa nguo ni nguo ya watu ya mtu mfu, hamna kudhalilisha mtu hapo.
Naam.
Ukweli tu kabisa, sisi ni Waafrika na sisi ni watu pia, tunajua kifo kipo.
Naam, kweli.
Hii ni siasa inapigwa kutumia matamshi hayo. Wamechukua na amesema tuweke matamshi hayo kwa context. Kuna kile ambacho aliyekuwa waziri mkuu alimaanisha, na nakwambia ukiangalia vizuri sana sana, sema tulete textile manufacturing hapa, watu wetu wapate dignity, na mtu akikutakia mazuri huwezi then kuenda ukaanza kutwist.
Naam.
Kwa hivyo najua sana sana upande wa Kenya Kwanza wamechukulia matamshi hayo na kuenda huko kwingine wamefanya, lakini pia hiyo matamshi imesaidia wauzaji pale Gikomba. Walitembelewa na wabunge wa Kenya Kwanza wakanunua na mambo hayo mengine. So ukiangalia njia nyingine, Raila alipromote biashara ya watu wa mtumba.
Naam. Naam, kweli amewapromote watu wa biashara wa mtumba, lakini tuangalie viwanda hivi vya kutengeneza, ama kwanza tuanzie kilimo cha pamba.
Yeah.
Kilimo cha pamba nchini Kenya ni kama kuna wakati kilififia pakubwa, kampuni nyingi zikafungwa. Vipi ataweza kuimarisha kilimo cha pamba tena hadi kiweze kutumika na angalau pia kuinua hizi EPZ? Manake bado tutarudi tena, manake ni kilimo then tunaingia katika kuimarisha viwanda.
Unajua, ukienda kuangalia swala hili ni lazima uliangalie kwa platforms mbili. Kwanza kitu kinaitwa cause and effect. Ama wacha nibadilishe nilete kwa kibiashara, tuseme kuwa kuna demand and supply. Sasa ukizungumzia demand and supply utapata kuwa wakati ule kuna local demand, local supply itapatikana. Kwa hivyo tutaenda bado kuna ukiangalia pale Moi University pale wako na textile yao inafanya vizuri, Rivatex inafanya vizuri. Pale Kisumu Kikome imejaribu kufufuliwa ikakuwa ni vigumu, lakini kama Rivatex imeendelea kufanya kazi vile inavyofanya kwa saa hizi na bado watu wanapanda pamba, tutarudi hapa. Hatuwezi kuwa nchi ya watu waoga kuwa kila wakati tunapeana suluhisho, tunapeana vigezo na vijisababu ni kwa nini kitu hakiwezi fanyika. Ni lazima tutoke pahali ambapo tutashinda kupeana excuses.
Naam.
Kama ukulima wa pamba ulikuwa unafanya kazi hapa kitambo, mbona usifanye tena?
Naam.
Na tumeangalia kuwa it's working in other jurisdictions.
Inawezekana na itafanyika.
Sawa, asante sana.
Yeah.
Huyo ni Arnold Maliba, mchanganuzi wa sera za umma. Vile vile tutakuwa tukizungumza naye wakili Gerald Kiti katika kaunti ya Kisumu.